Wawili. Tunataka tufahamu mchezo ulikuwaje kwa ujumla wake. Karibu sana.
Kwanza tunashukuru tumemaliza mechi salama. Mechi tulipoteza kweli, lakini at least kile ambacho walikuwa wanaelekeza wachezaji kimekuja, japo sio kwa asilimia zote. Na nilikuwa najua na nadhani nimekwambieni kwamba mechi itakuwa ngumu, lakini tuli try our best. Tuna mechi nyingine Chamazi, tukijaliwa tutakwenda kujiuliza huko. Unajua mtasema mbona mmeshindwa nyumbani, lakini Messi sema maneno yake waandishi, hatupindui meza. Tutaenda kufanya kitu chochote, lakini tutaenda kucheza mechi vizuri.
Sawa, maswali kwa mwalimu?
Si mechi dakika 180 half time, tunaenda kucheza mechi Chamazi, msio na wasiwasi. Tukimaliza mechi mnanihoji tena, utakuwepo sio? Tunaambia coach, safari imeisha, ndio ishia hapo. Lakini safari haijaisha kwa sababu bado tuna dakika 90 nyingine. Naamini kabisa tunaweza tukafanya kitu.
Swali jingine, karibu.
Upinzani ulikuwaje kwa mpinzani wako Azam FC ambaye alikuwa bora sana tuseme kwenye karibu maeneo yote?
Kwanza sikuwahi kusema kwamba hawatakuwa bora. Mimi najua na kama kuna mtu anabisha haya, lakini Azam wako vizuri zaidi ya KMKM. Ile lazima ukiri na tume respect, na ndio maana tumecheza vile tulivyocheza. Lakini nasema tena kwamba football inachezwa uwanjani, wametufunga 2-0, tunakwenda Chamazi kucheza nao tena.
Labda kuna sehemu ambayo mlikuwa mmezidiwa zaidi kwa namna ambavyo ukitazama vijana wako.
Goli la mapema, just 5 minutes, nimeambia just 20 minutes make sure kwamba tuna rhythm inakuwepo. Lakini 5 minutes ikaondoka, tukafunga ile goli, kwa hivyo kidogo ikashuka, lakini baadaye wakaingia mchezoni, lakini all in all tumefungwa.
Composure ikifika kwenye final third zone, utulivu, umakini na ukatili kwenye nafasi chache zinazopatikana zinashindwa kuzimaliza. Na mechi inayofuata unahitaji kupata idadi kubwa ya mabao. Labda kuna wachezaji ambao mnawamiss kwenye safu ya ushambuliaji au haukujipanga vizuri zaidi kuweza.
Mara tano na nne, lakini issue ya ushambuliaji sio timu ya KMKM. Timu zote zinatafuta washambuliaji, zinatafuta scorer. Leo tulikuwa tunacheza deep defending counter attack. Utulivu lazima upungue kidogo. Hatukufanya attacking from the back kama ulivyokuwa unaona. Lakini kila siku haya marekebisho tunafanya, na ndio mpira. Kila siku makosa yanatokezea, mwalimu anarekebisha. Fanya vizuri. Tutacheza vizuri zaidi ya hivi.
Maana mtafunguka.
Hebu ni mazoezini basi. Au nikwambie tutacheza, tutajitahidi kucheza kwa sababu kila game na approach yake. Unajua mechi ilikuwa na tension, wachezaji wetu some vijana bado, lakini naamini wacheza washapata ile flavor. Kwa hivyo naamini kabisa kumbe inawezekana hivi, kumbe inawezekana hivi. Japo nao wametusoma, lakini na sisi tunajua nini cha kufanya cha kurekebisha. All in all, for me, my players wanacheza vizuri. Just to go concede two goals, lakini vile ninavyotaka wamecheza.
La nyongeza mwalimu, Azam imekuwa na kiwango kizuri sana kwenye uwanja wao wa nyumbani. Pengine nawe kama mwalimu umeliangalia hilo kuandaa vizuri wachezaji wako, kwa sababu mnahitaji idadi ya magoli zaidi ya 3 na kuendelea.
Tumecheza mechi tatu hapa na Djibouti mbili na Mlandege moja. Zote tumeshinda. Kwa hiyo na wao uwanja nyumbani na wao wametufunga kwetu. Kwa hivyo anything can happen. We'll try our best.
Sawa, nakushukuru.
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeenda vizuri na tumeweza kumaliza mchezo pasipo injury ya sehemu yoyote ile kwa wapinzani na hata kwetu sisi.
Sawa, amemaliza. Kwa hiyo kama kuna maswali kwa captain? Maswali?
Kapteni, baada ya kuona mchezo wa leo, the way ambavyo wageni wenu wamecheza na mmeweza kupoteza mkiwa nyumbani, unaona mkienda kufanya nini cha ziada ugenini?
Kikubwa ni kwamba timu ina technical bench, sisi ni wachezaji. Nafikiri makosa ambayo yametokea ndani ya uwanja, technical bench wameona kwamba tumekosea wapi mpaka imepelekea kupoteza mchezo wa leo. Kwa hiyo nafikiri tunayo nafasi nyingine, tutarudi kwenye kiwanja cha mazoezi, walimu wataturekebisha pale ambapo tumekosea, ili mchezo unaofuata twende tukarekebishe makosa.
Karibu.
Captain, kwa ubora na kiwango ambacho wameonyesha wapinzani wenu, pengine mmepata hofu yoyote kuelekea katika mchezo wa marudiano?
Hatuna hofu yoyote, hatuna hofu yoyote kwa sababu huu ni mpira, kama mpira ni mchezo wa ushindani. Kwa hiyo hatuna hofu yoyote, zaidi zaidi ni kujipanga kuhakikisha hiyo mechi ya pili do or die.
Captain, mechi ambapo Mlivyokuwa mmeanza, mlianza kwa pressure na mkaweza mkafungwa. Baada ya kipindi cha pili mlirudi mka maintain goli nani mka maintain mechi mkacheza vizuri. Je, inaweza ikawa ni salamu kwamba mechi inayokuja mnaweza mka defeat vizuri zaidi hapo?
Okay. Mechi ilivyoanza hatukuanza kwa pressure, isipokuwa ni tulianza kwa maagizo, kwa sababu timu tuliocheza nayo ni timu kubwa, ina wachezaji matured tofauti tofauti, kwa hiyo hatuwezi kwenda kucheza kwa kukurupuka. Kwa hiyo tulienda kucheza ndani ya mfumo ambao tulielekezwa kwenye kiwanja cha mazoezi na technical bench, tukaluzi first half, lakini kipindi cha pili tumerudi na maagizo mengine, tukaiweka mechi sawa, lakini haikuwa bahati yetu, hatukuweza kurudisha goli.
Swali la mwisho kwa captain.